Desturi, jeshi la polisi limeendelea kufanya misako, doria ili kubaini na kutanzua wahalifu katika maeneo yetu. Ndugu wanahabari, kufuatia misako hiyo, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata na kuwatia mbaroni watu wawili kwa majina Chacha Marwa Sando, huyu ana umri wa miaka 24, maarufu kwa jina la Jose Mchimba Madini, na wa pili Michael Steven miaka 48, maarufu kwa jina la Kipala, huyu ni dereva wa bodaboda. Wote ni wakazi wa Bugugu Relini mkoani Mwanza. Watuhumiwa hao wamekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji yaliyokuwa yamefanyika mkoani Singida na hususan katika manispaa ya kwetu Singida. Mauaji hayo yalitokea mnamo tarehe 19 ya mwezi Aprili 2024 ambapo watu wawili waliokuwa kazini walinzi waliuawa. Watu hao waliouawa miongoni mwao alikuwa Elvis Muna, huyu alikuwa na umri wa miaka 65, mlinzi binafsi, na wa pili aliitwa Ismail Ramadhani alimaarufu Ndatau, huyu alikuwa na umri wa miaka 37. Watu hawa wawili waliuawa katika manispaa yetu, na kutokana na tukio hilo kufanyika, jeshi la polisi halikulala kamwe. Liliendelea kufanya msako wa maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na wananchi ambao walikuwa tayari kulisaidia jeshi lao, na hivyo kufanikiwa kuwatia mbaroni kama ninavyosema kwamba watu hao ambao walijihusisha na mauaji hayo. Ifahamike ya kwamba watu hao waliowatoa uhai watu wetu walifanikiwa pia kuiba simu mbili ndogo aina ya Tecno, ambazo simu nyingine kubwa moja aina Infinix, zote zikiwa mali za hao walinzi waliokuwa katika majukumu yao. Ndugu wanahabari, kama navyosema, mara baada ya kutiwa mbaroni watuhumiwa hao walihojiwa na kukiri kutenda makosa hayo katika manispaa yetu, na hivyo baada ya mahojiano hayo jeshi la polisi liliandaa faili lake na kulipeleka NPS kwa ajili ya kusomwa na kisha kuandaliwa mashtaka. Ndugu wanahabari, mpaka nawajulisha taarifa hii, watuhumiwa hawa wawili wa makosa ya mauaji tayari walishafikishwa mahakamani. Kwamba tukio hilo lilisababishwa, niseme, na mistake of fact, yani kukosa uhakika wa nani ni mhalifu na nani sio mhalifu katika eneo hilo, kwani jeshi la polisi baada ya kupata taarifa kwamba kuna uharamia ambao unafanyika katika eneo hilo, polisi kwa wepesi wao walifika eneo hilo na kuchukua kava kama ilivyo desturi yao. Lakini kumbe basi katika tukio hilo ambalo liliashiria kupigwa risasi mbalimbali pale, risasi ambazo zilikuwa zinapigwa zilikuwa ni za mlinzi ambaye leo tunaita ni marehemu, ambaye yeye ndio aliyekuwa anapiga risasi ovyo pasipo kujua anayempigia risasi ni yupi, maana hapakuwa na mhalifu katika hilo tukio. Hivyo basi polisi kwa kuamini kwamba aliyekuwa anapiga risasi na kwa kuwa kulikuwa na giza kwamba huenda ndiye aliyekuwa mhalifu, waliweza kulenga na kuweza kumpiga risasi ambayo ilipelekea kutoa uhai wake wakati akipatiwa matibabu kwenye hospitali yetu ya rufaa.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.